Wacha nichukie, lakini ukweli nitawaambieni. Walicheza mchezo wa kwanza walifungwa 7-2. Wakaja wakacheza mchezo wa pili na Karabat. Umenielewa? Karabat walifungwa 6-2. Umenielewa? Wakaja wakacheza mchezo na watoto wa shule wakaambulia wao kushinda goli 2. Umenielewa? Wakaambulia kushinda goli 2 kwa sababu ile timu haikuposti kwamba na yenyewe imeshinda au haijashinda. Tuliona matokeo ya Simba ya kwamba wao wameshinda, ila mchezo mwingine wa nne wameucheza jana. Kama kwenye Biblia mnamuona mtu aliyegawa bahari ya Shamu, tunaye mgawa bahari ya Hindi, yuko Tanzania na yuko klabu ya Yanga. Tutaenjoy, tutafurahia. Ninaamini na ninaweza kusema Moussa Balla Conte akiliwasha gari lake akiwa na siku nzuri kazini, na watabiria kama hatakuwa MVP, kama hatakuwa MVP.
E bwana, sawa. Timu yetu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars, sisi tukiwa wenyeji wa michuano ya CHAN kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani za nchi zao, na ikumbuke kwamba sisi ni wenyeji sambamba na wenzetu mataifa ya Kenya sambamba na Uganda, manake sisi tayari tumekwisha kata ile tiketi ya kufuzu hatua za robo finali ya mashindano haya, na tayari mkeka umekwisha toka. Tanzania tutacheza na Morocco, timu ya taifa ya Morocco. Mchezo utapigwa siku ya Ijumaa tarehe 22 kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini hilo wakati likiwa linaendelea, mashindano haya ya AFCON ya CHAN yakiwa yanaendelea, timu za Simba na Yanga pamoja na timu zingine tayari ziko kwenye maandalizi ya msimu mpya kwa maana ya pre-season, ama maandalizi ya msimu. Na tunavyozungumza Yanga tuliona walikwenda Rwanda na mazoezi yao mengine wanafanya kwenye uwanja wa KMC. Hatujajua kama na wenyewe wataondoka nchini, lakini Simba wako nchini Misri. Sasa kubwa ni ile ambalo limeibuka la Simba kufungwa magoli 4-3. Sasa tukaja tukapata orodha ya matokeo mengine mengi ya nyuma. Watu wanasema kwamba kwa nini Simba wakishinda wanaposti, wakifungwa hawaposti. Sasa mimi nikapata bahati kukutana na Uchebe Yanga, nikaona huyu nisimwache hivi hivi, lazima tutie maneno kwa sababu ndio kazi yetu. Ndugu yangu Uchebe, mambo vipi?
Mimi bwana niko njema kama unavyoniona, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema. Lakini kubwa zaidi kama unavyoniona nimevaa jezi ya ubingwa na nikimaanisha Yanga bingwa forever.
Bwana sawa, wakati pre-season ikiwa inaendelea, bwana tusipoteze. Mimi nimeona nisikwache ukapita hivi hivi. Bana, nimeona bwana kwenye kurasa mbalimbali watu wametoka na mapanga watani zenu Simba baada ya kupoteza magoli 4-3 dhidi ya timu ya NP, timu ambayo zamani alikuwa anacheza kiungo wa Azam kwa sasa Himid Mao. Naona maandiko yamekuwa ni mengi sana, lakini tunasema matokeo ya pre-season hata usipoposti kwani kuna na shida.
Lazima kuwe na shida.
Sasa hapa ndo nikasema nikusikilize, shida inaanzia wapi?
Shida iko hapa. Ile ni klabu ya wanachama na mashabiki, sio klabu ya mtu mmoja. Kwa hiyo wewe sasa hivi tunavyozungumza maandalizi ya msimu, pre-season ni maandalizi ya nini? Ya msimu. Watu au wamiliki wa ile klabu waanze kujua tuna usajili bora au hatuna usajili, tuna vifaa vya kazi, hatuna vifaa. Kwa hiyo inatakiwa aonyeshe, hamna siri, mtu aone kwamba je, yaliyomo yamo.
Kama ambavyo tunasikia yeye anajiita Black Lion Jonathan Sowah, moto anauwasha huko.
Anauwasha, nani ameona? Nani ameona?
Sasa kama hivi wewe unaambiwa 4-3, yeye katia chuma.
Ndio maana tunarudi hapa, tunakubaliana. Umenielewa? Mpira ni matokeo ya wazi, mpira unachezwa hadharani. Umenielewa? Leo hii tunavyozungumza, Yanga kaonyesha mchezo wa wazi, mashabiki na wanachama tumeona vifaa vyetu, tunaanza kuangalia na kuongea na uongozi, mbona kama fulani fulani kama hajafiti, kama mnaona si bora, ongeeni na mwalimu kabla dirisha hajafungwa, turudi sokoni au tufanye nini? Hayo ndo maoni kutoka kwa wanachama na mashabiki tunaoipenda klabu yetu. Sasa tunakuja upande wa pili, wataishauri Simba kupitia klipu zinazotumwa,
Kwamba wataishauri Simba
kupitia klipu zinazotumwa mtandaoni kwenye goli 2 walizosema wao wamecheza wameshinda, waliripoti hadi kwenye Klabu yao, kwenye app ya klabu yao, sio? Na mashabiki wasema tumeona Bajaber amefunga na Soa, tukasema yaliyomo yamo au hayamo, mtuonyeshe fulu mchezo, tuonyesheni. Na mmetuonyesha washambuliaji wenu wanashambulia upande wa pili. Upande wa huku kulikuwa na kitu gani? Upande wa huku kulikuwa na kitu gani?
Kwamba kilichoonyeshwa kilionyeshwa cha upande mmoja.
Wana tuonyesha ushahidi wa upande mmoja, tupe na upande wa pili, tujenge hoja. Yanga leo hii tunajenga hoja. Tumeona Lion Sport wanachokifanya na Yanga nini wanakifanya. Ndio maana mtu unakuja na hoja za pande zote mbili. Simba tunajengaje hoja? Tunasemaje amefanya usajili bora au ameleta wachezaji wazuri kama mnatuonyesha matokeo upande mmoja? Haya, yale ya 7-2 wanachokataa ni kitu gani?
Uchebe, sasa hizo stori zako hizo Uchebe.
Mimi ndo nakwambia 7-2, mbona hakupost?
7-2. Yaani Uchebe, tuwe serious. Simba alipigwa 7-2.
Mchezo wa kwanza kuchezwa walifungwa 7-2, magoli mawili yalifungwa na Soa. Leo hii tunavyozungumza, jana wamecheza na NP kutoka Cairo Koko, timu ambayo alikuwa anatumikia Mtanzania mwenzetu Himid Mao, umenielewa? Wamecheza nayo, wamejitutumua kutoka kwa shule ya msingi ngazi ya wilaya, wamekuja kucheza na timu ambayo ina ushindani, wamepigwa 4-3. Wamepigwa 4.
Ndio mseme kwamba amecheza na under 20 ya hiyo timu.
Cha msingi tunachojaji, wamepigwa 4, walioripoti ni wale NP. Simba mbona wamekaa kimya?
Sasa kwani kuna ulazima kusema?
Kwa nini wasiseme? Mbona 2 walisema na wakatuonyesha klipu za upande mmoja? Umenielewa? Na hii ilitakiwa waseme. Leo mimi nimesikia propaganda ambazo zinaendelea kwamba walicheza mchezo wakamalizika dakika 90 1-1, wakaenda kwenye penalty, wao wamepata penalty 3, wale wamepata penalty 4. Huo mchezo ulikuwa unahusisha nini? Mashindano gani mpaka yakafika dakika za penalty? Wasiletee lugha za kihuni. Umenielewa? Kwa wazungumze, watoke hadharani. Mimi nina komenti moja kwamba Simba wanachokifanya ni utoto. Kwa nini nazungumza Simba wanachokifanya ni utoto? Kuanzia hatua ya maandalizi yao ya pre-season, mimi naweza nikaamini kwamba kuna mtu anahusika kwenye hela ya pre-season kujitengenezea kipato binafsi. Kuna asilimia aliona ananufaika, ndio maana alilazimisha wachezaji wa Simba waende kambi wapi? Misri. Ile haikuwa kwenye program maalum. Ingekuwa kwenye program maalum. Leo nataka nikuulize mwandishi kutoka Kajenjere TV. Yanga kabla hatujaanza kuonyesha wachezaji wetu pale KMC, tulianza na program gani kama unakumbuka? Tulianza na semina.
Sawa, nakumbuka semina ndio.
Tulianza na semina.
Wachezaji kukutana, kutambulishwa kwa viongozi, kocha, kupeana utamaduni ulivyo na nini.
Yes. Hii sio kazi ya baa. Kwamba unaweza ukafanya kazi baa usimjue bosi wako ni yupi. Ukajuana na meneja, sio na matroni, sio patroni, mkamaliza. Hii ni kazi ya mpira, inahitaji weledi mkubwa.
Kwani wakati tunaongelea haya kwenye simu yako nimechungulia, nimeona matokeo ya 7-2. Kuna matokeo ya 6 ngapi nimeona hapo?
6-2.
6-2, lakini kuna hii ya 4-3. 6-2. Kwa hiyo Simba pia alifungwa goli, alifungwa 7, akafungwa 6.
Ndio maana mimi nawaambieni, mimi wana Simba wananichukia kwa sababu nawasema ukweli na nawaambieni ukweli.
Sasa hebu mwambie wewe mwana Simba unayemwambia unayemsema ili akafanyie kazi homework. Timu yake toka imeenda, mtajie mechi ambazo amecheza na matokeo yaliyopatikana ambayo wewe Uchebe ndio unamwambia sasa.
Ndio maana namwambia wacha nichukie, lakini ukweli nitawaambieni. Walicheza mchezo wa kwanza walifungwa 7-2, wakaja wakacheza mchezo wa pili na Karabat. Umenielewa? Karabat Walifungwa 6-2. Umenielewa? Wakaja akacheza mchezo na watoto wa shule wakaambulia wao kushinda goli 2. Umenielewa? Wakaambulia kushinda goli 2 kwa sababu ile timu haikuposti kwamba na yenyewe imeshinda au haijashinda. Tuliona matokeo ya Simba ya kwamba wao wameshinda, ila mchezo mwingine wa 4 wameucheza jana na NP wamefungwa goli ngapi? 4-3. Make kutoka kwenye 7, 6 wamefika mpaka sasa hivi wanaitafuta 3. Wanajikongoja. Taarifa tunazo, wasitufiche. Kama wakibisha kwamba wao hawajacheza, watuambie na zile goli 2 walizozicheza media gani ilionyesha. Kama anabisha haya matokeo ya 7, ya 6, ya 4, watuambie na goli 2 walionyeshwa kwenye media ipi? Maana anaweza akasema tuwaonyeshe media zilizotumika kurusha huo mchezo. Watuambie na wao ni media ipi ilitumika kurusha mchezo wa goli 2. Watuambie. Kama waandishi mna media, kama ni Azam, DStv, Star Times, si na watu wengine walirusha yale matokeo ya goli 2, watuambie tukaangalie full mchezo. Kama hamna, wakubali na goli 7, na goli 6 na goli 4 walizofungwa. Wanataka kuposti mafanikio tu, walikoferi kwa nini wasiseme?
Do, sawa. Kutokana na muda wetu mimi Uchebe, ngoja tumalize, nisikuchukulie muda wako mwingi sana, tumekaa muda mrefu hapa. Bwana, kikosi ulikitazama cha Young Africans Rwanda, maandalizi ya msimu kabla ya wiki ya mwananchi, maanake ndio vifaa huwa vinakuja kuonekana huko. Kwanza mimi nataka niambie ulivyotazama mchezo, umelizishwa kwa namna gani na yapi matarajio kwa namna timu yako ulivyoiona kuelekea msimu ujao? Na mkumbuke nyinyi ni wawakilishi kwenye michuano ya kimataifa, nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika, CAF Champions League, sambamba na wenzenu wenyewe Simba.
Mimi niseme kwamba ule mchezo niliuangalia kwa kwetu, yes, Kigali Rwanda pale Amahoro, Lion Sport dhidi ya Yanga.
Kigali Rwanda.
Kulikuwepo na mapungufu machache ambayo tuliyaona, umenielewa, kwenye timu yetu, lakini siwezi kuwakosoa moja kwa moja kwamba timu yangu ni dhaifu. No, umenielewa?
Sasa mimi nataka twende, kutokana na muda tunamaliza, tuanze na kwenye eneo la ushambuliaji ambalo timu nyingi duniani zinaumiza kichwa eneo hilo. Ulivyotazama ile safu inayounda ushambuliaji na unaona kwamba hawa wakikaa miezi mitatu mbele kuna kitu gani kinapikwa pale?
Mimi kwenye safu ya ushambuliaji naiona inaenda kuwa ya moto zaidi.
Kwa nini?
Safu ya ushambuliaji kwa sababu tulimuona pale Andy Boyeli alifunga goli, alitoa assist. Alifunga goli na akatoa assist. Ni mara chache sana striker au safu ya ushambuliaji kutoa assist sehemu kama ile, ni mara chache. Maana ameonyesha yeye ni mchezaji mkubwa na anayethamini
Kwa hiyo kuna kitu kinapikwa pale kati ya Boyeli na Pacome.
kabisa. Tena huyu Boyeli na Pacome huyu wasija karuhusu tena kuendelea kucheza hivi. Kuna timu itasema haturudi dakika 45 za kipindi cha pili.
Kuna bomu linapikwa.
Linapikwa tena la hatari. Tena ukija kwenye safu ya viungo hapa, I say mimi nasema ukweli. Licha ya mapungufu niliyoyaona, ila bado tuna nafasi kubwa kuwaendelea kuwa wasumbufu kwenye timu pinzani.
Timu ilikuwa haijakamilika kwa sababu kuna wachezaji wengine wako kwenye majukumu ya kimataifa. Tumalizie kwa kumwongelea Moussa Balla Conte ambaye ilikuwa anapostiwa, watu wanauliza kwani amefanya nini, mbona ana trend sana. Hebu wewe mzungumze Moussa Balla Conte ulivyomuona na yule Balla Conte ambaye alipelekea Yanga akasajiliwa. Kuna wanaosema Yanga amepigwa pale.
Hapana, lazima tukubaliane. Mimi sipo kwa ajili ya kutetea tu kwamba nitetee brand ya Yanga. Hapana, lazima tuzungumze ukweli. Kuna siku mbaya ya mtu yeyote katika siku zake za maisha. Katika utendaji wake tunasema kuna siku mbaya kazini. Kwa hiyo Moussa Balla Conte ile siku ilikuwa ni siku mbaya kwake. Ndio maana kuonyesha good performance kadri kama tunavyomjua kwenye nini alivyocheza kombe la shirikisho akiwa na Simba. Umenielewa? Kwenye ile kundi la Simba, kundi D. Hakuonyesha good performance. Kwa hiyo mimi yes, mimi nachoamini bado tumpe muda.
Kwamba hajaonyesha kile ambacho kilifanya akasajiliwa
Huyu mchezaji ni mkubwa na ana uwezo mkubwa.
Moussa Balla Conte.
Moussa Balla Conte ataikuja kuigawa bahari ya Hindi.
Kama kwenye Biblia mnamuona mtu aliyegawa bahari ya Shamu, tunaye mgawa bahari ya Hindi, yuko Tanzania na yuko klabu ya Yanga. Tutaenjoy, tutafurahia. Ninaamini na ninaweza kusema Moussa Balla Conte akiliwasha gari lake akiwa na siku nzuri kazini, na watabiria kama hatakuwa MVP, kama hatakuwa MVP NBC Premier League, basi kwenye FA anaweza akachukua.
Lazima nikucollaborate hiki kipande Uchebe. Wanasema ogopa sana teknolojia. Mimi nataka urudie tena kwa Moussa Balla Conte huyo huyo ambaye watu wanasema Simba waliona mbali wakaamua kubaki na Kagoma.
Hapana. Mimi nasema Moussa Balla Conte. Moussa Balla Conte. Moussa Balla huyu mimi nawaambieni, akiliwasha gari lake likawa kwenye 100% au tuseme lifika 90% tu, MVP namuona wa NBC Premier League. Namuona MVP wa NBC Premier League. Nina uhakika kwa vitu anavyovifanya, anacheza tackling moja, anajua kuziba mianya mbili, tatu, anajua kupanda na mpira kwenda kufanya mashambulizi. Ni mtu ambaye hata kombe la shirikisho ninaweza kusema kwamba ndio mtu pekee alipiga mashuti mengi kwenye lango la mpinzani kuliko mchezaji yeyote kombe la shirikisho.
Uchebe, tunamaliza. Unataka kuniambia kwamba watu waweke akiba ya maneno kwa huyu Moussa Balla Conte ambaye anaonekana kukatiwa tamaa na watu wanasema kipya huwa kinaonekana mara ya kwanza tu.
Atawaziba wengi midomo. Wengi wanaomsema sasa hivi vibaya kwamba hafai watakuja kumsifia. Mimi nipo. Mimi nipo, watakuja kusema huyu Moussa Balla Conte hapana. Yanga mna makusudi gani na huu mpira wa Tanzania?
Kidogo kwa mwalimu Romain Folz, kuna kitu ulikiona kwamba ukapata idea kwamba kuna kitu anachokitengeneza ndani ya Yanga?
Mimi niseme Romain Folz nilivyomuona hapishani na Sead Ramovic. Hawapishani. Wagusa achia pattern zile. Mimi nawaambieni huyu Romain Folz ninaamini ni muumini na Sead Ramovic. Ni wale wale, falsafa hazijabadilika.
Usije ukamkataa.
Mimi nasema hivi, kama kuna watu walikimbia hawakuleta timu kwa Sead Ramovic, kwa Romain Folz watakimbia sana.
Bwana Uchebe, tumalize. Kuna kitu gani ambacho labda ulitaka kukizungumza alafu mimi nimesahau kukuuliza? Mfano labda inawezekana kuna jambo ulitaka ulizungumze mimi nimesahau.
Mimi nategemea wewe, sijajua kipi ambacho unakipenda ukikipata, lakini mimi nataka niwaambie wana Yanga, Yanga ya msimu 2025-26 bingwa. Na ukitaka kupata taarifa kamili za Yanga, lipia app ya Yanga, pakua app ya Yanga na lipia. Lakini pia wewe unayemiliki kadi ya wanachama wa Yanga, hakikisha umelipia kuisupport klabu yetu. Kama una kadi ya wanachama, andaa 29,000 yako kalipie. Kuwa mwanachama hai wa klabu ya Yanga. Support timu yetu, support klabu yetu. Bila wewe klabu yetu haiwezi kufika. Wenzetu wanatupiga vita kwa sababu ya sisi tunapofanya mazuri. Mazuri ya Yanga, vita kwa watu wengine.
Sawa bwana, bana ukumbuke, mimi nikukumbushe tu michuano ya CHAN kwa wachezaji wa ndani ambao sisi ndio wenyeji, kama ambavyo nimekukumbusha kwamba Tanzania wenyeji sambamba na ndugu zetu Kenya pamoja na Uganda. Sisi tayari tumefuzu robo finali na tumemaliza kinara kwenye kundi B ama vinara kwenye kundi D. Kundi letu nikukumbushe lilikuwa na timu ambazo ni Tanzania ambaye tumemaliza kinara kwa alama 10, alikuwepo Madagascar pale, alikuwepo Afrika ya Kati, lakini sambamba na Mauritania. Ndio timu ambazo tulikuwa nazo sisi kwenye kundi letu. Lakini tukumbuke Kenya wenyewe walikuwa kundi A, wamemaliza vinara. Sasa timu ya pili kwenye kundi lao ni Morocco. Kwa hiyo sasa mshindi wa pili aliyemaliza nafasi ya pili kundi B, kundi A anakutana na mshindi aliyemaliza nafasi ya kwanza kundi B. Narudia, aliyemaliza nafasi ya pili kundi A anakutana na aliyemaliza nafasi ya kwanza kundi B. Aliyemaliza nafasi ya pili kundi B anakutana na aliyemaliza nafasi ya kwanza kundi A. Sasa Tanzania tumemaliza nafasi ya kwanza kundi B. Tunakutana na aliyemaliza nafasi ya pili kundi A ambaye ni nani? Morocco. Wenzetu Kenya wamemaliza nafasi ya kwanza kundi A, wanakutana na aliyemaliza nafasi ya pili Kundi B la kwetu sisi ambaye ni Madagascar. Mchezo utachezwa tarehe 22. Shime, tunaambiwa Tanzania tushikamane sote kwa pamoja, twende tukaiunge mkono Taifa Stars kwenye mchezo huo, kwa sababu huku tumetoka kwenye makundi ni kama kigongo tu, lakini sasa tumefika kwenye mwinuko kwenyewe. Tukivuka hapa tunaanza kuteremka. Mimi ni Rashid Kasim, picha nzuri sana nyuma kamera amekupa Edson Lekiza, Kajenjere TV. Nikukumbushe kama hujasubscribe channel hii, hebu ufanye hivyo sasa ili uwe wa kwanza kupata exclusive interviews kama hili. Lakini Ijumaa Tanzania na Morocco ndipo matumaini yetu yalipo, tunakwenda ama twendi, lakini tukumbuke kauli mbiu yetu ni kwamba hili linabaki, na mimi naamini Morocco hii sio ile inayokwendaga World Cup ama kombe la dunia. Morocco hii sio ile ambayo huwa inashiriki AFCON. Hii Morocco ni ya wachezaji wa ndani. Sababu na wachezaji wetu wa ndani sisi experience yao, wenye uzoefu mkubwa sana wa kucheza michuano ya ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho. Wapo kina Kagoma amecheza mpaka fainali, kina Yanga mwaka tunao. Kwa hiyo tunakwenda kukutana na Tanzania iliyo bora, huenda hii timu ya Tanzania huenda ndio timu bora zaidi kwa misimu karibu mitano hata sita nyuma, mimi nikiwa na hakika hilo. Kwa hiyo Morocco hatusumbui. Nimeona comment nyingi watu wamekata tamaa, lakini mimi ninachokwambia siku ya Ijumaa, kama hujakwenda Benjamin Mkapa, basi kaa tu sehemu yoyote na uvae jezi yako ya timu ya taifa kwa ajili ya kutoa support.